بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ewe nabii, mche Mwenyezi Mungu wala usiwatii makafiri na wanafiki. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Nafuata uliofunuliwa kwa wahi kutokana na Mola wako mlezi. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Na mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Mwenyezi Mungu hakumwekea mtu yeyote kuwa ana nyoyo mbili ndani ya mwili wake, wala hakuwafanya wake zenu ambao mnawalinganisha migongo yao na migongo ya mama zenu kuwa ni mama zenu, wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga kuwa ni wana wenu hasa. Hayo ni maneno ya vinywa vyenu tu. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kweli, naye ndiye anayeongoa njia.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Waiteni kwa baba zao, maana huo ndio uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hamwajui baba zao, basi ni ndugu zenu katika dini na rafiki zenu. Wala si lawama juu yenu kwa mlivyokosea. Lakini ipo lawama katika yale ziliyofanya nyoyo zenu kwa makusudi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na jamaa ni karibu wao kwa wao katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko waumini wengine na wahamiaji. Ila muwe mnawafanyia wema marafiki zenu. Haya yamekwisha andikwa kitabuni.
وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا.
Na tulipochukua ahadi kwa manabii na kwako wewe, na Nuhu na Ibrahim na Isa mwana wa Mariamu, na tulichukua kwao ahadi ngumu,
لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَن صِدْقِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا.
ili awaulize wa kweli juu ya ukweli wao, Na amewaandalia makafiri adhabu chungu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Suratul Ahzab imeteremka Madina. Sura hii imeanza kwa kumtaka mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amche Mwenyezi Mungu na amtegemee yeye. Tena ikaingia kuzungumza juu ya masala ya watoto wa kupanga na ikakataa kuwa hao wana wanaowalea kuwa ni watoto wao hasa. Na ikataja mapenzi na utiifu wa Mwenyezi Mungu aliyowajibisha kwa ajili ya mtume wake na hishma na kuwatukuza mamama wa waumini, yani wake za mtume. Na sura imeeleza ahadi aliyoichukua Mwenyezi Mungu kwa manabii kuwawafikishe ujumbe, na ikafafanua habari za vita vya Ahzab, yani vita vya makundi, na hofu na misukosuko iliyokuwako, na vipi mwishowe waumini wakashinda na ahadi ya Mwenyezi Mungu ikatimia. Na sura hii ikashughulikia kutaja adabu ambazo zinawapasa wake za mtume kuzifuata na wajilazimishe nafsi zao kuzishika. Tena ikaangukia kuzungumza juu ya watoto wa kupanga na ikavunja ada ya siku za kijahilia za ujinga ilipokuwa kuharimisha mtu kuoana na mwana wa kupanga ambaye kwa hakika ni halali yake. Na sura ikamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam na ikamthibitishia aliyokuwa anastahiki, na ikahusia kustareheshwa na kumwacha kwa wema mwanamke anayepewa talaka kabla ya kuingia harusi. Na ikamhusisha mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imemhalalishia mwanamke aliyejitolea kuolewa naye. Na ikasema wazi kuwa si halali kwake kuzidisha kuoa wanawake wengine baada ya hao 9 aliokuwa nao. Kisha sura tukufu ikabainisha yanayowajibikia waumini kuyafuata wanapoingia nyumba za nabii kwa ajili ya kula na kuwa wakishawaende zao, na juu ya kuuliza wake zake nyuma ya pazia. Na sura ikawataka mamama wa waumini, yaani wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, wateremshe mitandio yao juu ya vifua vyao. Na sura ikazungumza juu ya saa na vitisho vya kiyama, na ikatoa nasaha ya kumcha Mwenyezi Mungu na kusema maneno yaliyo sawa. Na ikahitimishia kwa kutaja jukumu la Mwenyezi Mungu alilolibeba mwanadamu hali mbingu na ardhi na milima ilishindwa kulibeba. Kutokana na hayo, inaonekana kuwa makusudio muhimu kabisa ya sura hii ni maneno juu ya watoto wa kupanga na kuivunja ada iliyokuwa imeenea wakati ule, kuharimisha kuwaoa wana wa kupanga ambao ni halali kwao, na ihsani ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia waumini kwa ushindi kuwashinda washirikina kama alivyoahidi, na kufafanua sharia aliwawekea Mwenyezi Mungu waumini wanapoingia nyumba za Nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuwaharimishia kuoa wake zake baada yake, na kuzipanga adabu mahsusi zilizowahusu mamama wa waumini, yani wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ewe nabii, endelea hivyo hivyo kama ulivyo kumcha Mwenyezi Mungu, wala usiyakubali mawazo ya makafiri na wanafiki. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvizunguka vitu vyote kwa kuvijua, ni mwenye hikma katika kauli yake na vitendo vyake. Nafuata wahi unaoteremka juu yako kutokana na Mola wako mlezi, anayekufunulia kwa wahi anazo habari hata za mambo madogo madogo unayoyatenda wewe na wanayoyatenda makafiri na wanafiki. Na wewe mwachilie mambo yako yote Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa ni mtegemewa wa kila jambo. Mwenyezi Mungu hakumjalia mtu yoyote kuwa na nyoyo mbili ndani ya mwili wake, wala hakumfanya mke wa yeyote katika nyinyi kuwa ni mama yake, pale anaposema ati wewe kwangu mimi kama mgongo wa mama yangu, wala hakuwafanya watoto mnaowapanga kuwa ni wenenu, kuwa hakika ni wana wenu kwa nasaba. Hayo ya kuwafanya watoto wa kupanga kuwa ni wenenu ni kauli inayotoka kwenye vinywa vyenu, wala hayana ukweli. Hapana hukumu yoyote inayotokana na hayo, na Mwenyezi Mungu anasema jambo hilo thibiti la hakika, na anakuongozeni mlifikie. Na yeye peke yake subhanahu ndiye anayeuongoa watu kwenye njia iliyo sawa. Wanasibishieni hawa watoto kwa baba zao hasa, hayo ndiyo uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa hamwajui baba zao walionasibiana nao hasa,
Basi hao ni ndugu zenu katika dini na rafiki zenu wa kuwanusuru. Wala nyinyi hamna dhambi ikiwa mmewanasibisha na watu wasiokuwa baba zao kwa kukosea. Lakini na kwa dhambi kwa mliokusudia kwa nyoyo zenu baada ya kushajua yaliyo. Na Mwenyezi Mungu anakusameheni kwa kukosea kwenu na anayekubali toba yenu kwa makosa mliokusudia. Nabii Muhammadi ni mwenye kustahiki zaidi urafiki kwa waumini na ana huruma zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Basi yawapasa wao wampende na wamtii. Na wake zake ni mama zao kwa kuwatukuza na kuwaheshimu na kuwa ni haramu juu yao kuwaoa baada yake. Na jamaa waliohusiana ni karibu zaidi kuliko waumini wenginewe na wahajiri waliohama Maka kwa kurithiana wao kwa wao kama ilivyowajibika katika Kurani. Lakini inafaa kumfanyia wema mliofanya urafiki naye katika dini asiyekuwa jamaa yenu kwa kuwapa wema na mapenzi au hata kumwandikia mali katika wasia. Hayo ya kurithiana jamaa waliohusiana yamethibiti katika kitabu cha Kurani wala hayawezi kubadilishwa. Nakumbusha pale tulipofanya agano na manabii wote waliotangulia kuwa watafikisha ujumbe na wito kulingana na dini iliyo sawa, na wewe na Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa bin Mariamu, na tukachukua kwao agano lenye shani kubwa, ili Mwenyezi Mungu awaulize manabii siku ya kiyama juu ya walioambia kaumu zao, na yeye amewaandalia wenye kuwakataa mitume adhabu yenye kutia uchungu.